Inasemekana picha ya Yesu tunayoiona sio picha halisi ya Yesu, ni ya yule aliyeigiza maisha aliyopitia Yesu. Kuna ukweli juu ya hilo? Na kama ni kweli, je, huyo mtu aliyeigiza anaitwa nani na bado yupo hai? Na kama yupo, yupo nchi gani?
Kuna picha nyingi zinazomwonyesha Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi tunavyodhania kwamba alikuwa anafanana, au baada ya kutazama ile kitambaa kile alichotuachia, ile sanda alivyoacha, unavyoona ile sanda ambayo ndio Kristo aliacha kwenye kitambaa, basi wanatafuta sura hiyo, wanaifanya, wanaichora na kufanya kuonyesha Yesu anafananaje. Kwa sababu wakati ule bahati mbaya hapakuwepo kamera na bahati mbaya hawakumchora akiwa hai. Hivyo tunachokiona ni ile sanda ndio tulionayo na ndio naona vitu hivyo. Sasa wakati wanacheza mchezo wa Yesu wa Nazareti, Jesus of Nazareth, walimtafuta mtu ambaye sura yake inakaribia sura ile iliyo kwenye sanda, ambaye sura yake inakaribia sura ile iliyo kwenye sanda. Na baada ya kumpata mtu aliye na sura iliyokaribia kwenye sanda, wakaitengeneza, wakamwekea mandevu, wakamwekea nini ili afanane kabisa na sura ile iliyo kwenye sanda. Ni huyo mtu aliyekuwa anafanya nini? Anacheza mchezo wa Yesu wa Nazareti. Na ile sura kwa sababu ilifanana vizuri sana na ile picha ya sanda ya Kristu, basi wengi wakiona picha hiyo wanadhania hii ni picha ya Yesu. Lakini hata na mtu yule akitoa ile vitu vyake walivyokuwa wamembandika bandika na mtengeneza, hawezi kumjua kwamba ndiye mwenyewe. Inakuwa picha tofauti kabisa. Tungekuwa na television ningekuonyesha picha zile mbili, yule mtu anavyofanana na anavyofanana anapokuwa anacheza Yesu. Unaona kwamba kwa kweli wamempaka paka, wamemfanya nini ili afanane kabisa na ile picha ya sanda. Na hiyo picha mara nyingi wanaitumia sana katika kuonyesha Yesu. Yule mtu anaitwa Robert Powell, ni Marekani. Anaitwa Robert Powell, ni wa Marekani. Hata kuna na wengine, kwa mfano kuna Oliver Hussey alicheza sehemu ya Mama Maria, au Anna Bancroft alicheza sehemu ya Maria Magdalena, ambao mara nyingi picha hizo nyingine zinatumika kwa sababu zinafanana. Walikuwa wanatafuta watu wanaofanana. Mama Maria tunataka afananeje huyu, basi wakamshika binti mmoja wakampaka paka, wakamfanya sura yake ikafanana fanana. Hivyo kwa namna hiyo ndio alikuwa anafanya, na ndio sababu huyu Robert Powell mara nyingine analalamika na yeye kwamba jamani, mimi sio Yesu, mimi sio Yesu, mimi nilicheza tu kwamba iliko Yesu.
Nikisoma maswali mawili ya mwisho wakati unatuacha, ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kwa nini Wasabato hawaamini Jumapili na siku zote na wanajiita Wakristu? Yeye anaitwa Hosea kutoka Mbeya.
Nilishasema kweli, mimi kwa Wasabato watanihurumia sana. Kwangu Ukristo wa kwangu na wa kwao ni tofauti. Mungu anisamehe.
Ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Shedrack mzaliwa wa Kagera Buyango. Je, Pilato alihesabiwa dhambi kwa kumhukumu Kristo Yesu?
Ndiyo alihesabiwa dhambi kwa kutotenda haki, lakini walihesabiwa dhambi zaidi wale waliomleta. Bwana Yesu anasema mwenyewe kusema walionileta kwako wana dhambi zaidi. Maanake na wewe unayenihukumu una dhambi. Ila waliokuleta, walionileta ambao wanajua vizuri zaidi Biblia wana dhambi zaidi. Lakini na Pilato vile vile alikuwa na dhambi kwa sababu hakutimiza wajibu wake wa kutoa haki.
Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini. Asante msikilizaji wa Radio Mbiu pamoja nawe unatusikiliza kupitia Radio Maria Tanzania, Historia ya Kanisa, maswali na majibu. Juma hili tunakomea hapa. Endelea kuuliza swali lako kupitia 0746324953. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel, kote tunainjilisha. Baba Askofu, kama una lolote la kutujuza, nini tutarajie kwa vipindi vijavyo? Karibu.
Kwa vipindi vijazo nashukuru sana, maswali bado ni mengi na yanaendelea kuja mengi. Tutaongeza vipindi walau viwili vitatu vya maswali ili kusudi wala watu walizike, wale waliuliza maswali ambayo yanakuwa sio ya kwao tu, lakini na watu wengine. Ila bahati mbaya kwa mfano kama maswali mengine yanajirudia rudia, kwa mfano kama ya Wasabato, nadhani mengine tutakuja kuyaacha. Unajua yanarudia kila wakati, najibu mambo hayo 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 hayo. Hivyo naomba sana anayejua jua Wasabato ajue kwamba kama unaweza jua Wasabato wewe na mara nyingine tukayaruka. Na vitu kama na sanamu kwa mfano, naijibu mara nyingi sana, mara nyingi sana. Bila shaka wale ambao wanaisikia kila wakati wameshachoka na majibu hayo, lakini kwa kawaida mengi nitayajibu, hata kama nikurudia nitayajibu kwa kifupi.